Mwenyewe ni yeye aliweka atoe. Semeni atoe. Semeni atoe. Ukishazaliwa ukiwa na urembo yako uiombee. Sema amina. Itabadilishwa ichukuliwe na shosho. Alafu shosho akuweke maringo. Ukipata ndoa unatoka bure. Ukipata mwanaume unatoka tu na mtusi unaenda. Sababu shosho kanaka. Sijui kama ushaona kwetu shosho tulikuwa turembo zamani. Kana kuanga na maringo hata kakizeeka kanafikiria kako karembo na kamezeeka. Sasa hiyo ndio kanabadilishia hao wasichana wadogo. Unakuta wewe si wewe, ni huyo shosho uko na maringo. Kiwa mundu wanya nguluta ng'ang'ania. Unaona hiyo? Huwa ni roho yake inakaa na itoke leo kwa jina la Yesu Kristo. Wengine nyanya yako alikuwa anatusi wanaume anawapiga. So ile roho itakufuata inakusumbua. Haya, watoe haraka. Loose. Tuko kwa mafuta bado. Mambo ya sadaka wachana nayo. Ngoja tutumie hii mafuta ya baharini tuone kama haitaleta ushuhuda. Mnangojea kuuza shamba. Huyo mtu haja kuja bado. Mnaongea tu basi. Itapatikana. Loose now. Haya, toa haraka, wacha atoe. Mwambie atoe kwa jina la Yesu. Mwambie atoe kwa jina la Yesu. Mwambie atoe kwa jina la Yesu. Kama una saa nyingine waachiliwe wajifungue. Loose na fungua haraka leo wajifungue. Kama yafungulia hapa hakuna mchezo. Watoe, semeni fire. Zuia tu zako. Semeni fire. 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 Watoe urembo mahali wameweka. Watoe nyota ya ndoa. Toa haraka rejection. Kama out now. Ndio hiyo. Utaruka mpaka utoe. Leo tunakunyongea hapa kwa madhabahu. Fire. Ndio hiyo iko na moto. Loose now. Chomoka. Sadaka iongee. Sadaka iongee. Ndio hiyo unaona? Sasa unaona hiyo? Jiulize kwa nini ametoa nguo. Sasa wasichana Nairobi wanatembeanga bila manguo wakifikiria ni urembo, kumbe ni shetani amekutoa uonekane malaya. Ndio umeona sasa ameshika nguo, kumaanisha kuna mtu alichukua nguo ya. Pigia Yesu makofi mazuri. Uelewe hiyo. So hata tuishi kumwombea na hatujui nguo yake ilichukuliwa ikapelekwa kwa mganga, itakuwa kazi bure. Ona vile ametoa hiyo jacket akiwa hapa. Nimekurudishia maisha in Jesus name. Amen. Na kuja leta mikono yako. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, every attack sasa inaweza tumwa si ya ugonjwa, ni ya financial. Nimeitoa kwa huyu ndugu na familia yake. Nyinyi maadui mahali mlienda kutoa sadaka, nitawatangulia kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen. Tutaongea after service. Nataka pamoja na familia yako. Umemaliza kutoa? Saa ingine tunapenda kuonesha hizo nguvu za Bwana. Ukitoka hapa ujue ulikuwa kwa ibada. Toa kabisa. Toa kabisa. Toa kabisa. Nini imebaki sasa? Unasimamanga karibu tu. Nini imebaki hapo? Huyo anakimbia, leta, asitoroke hii moto. Tumalizie leo ndio ya mwisho. Nini imebaki? Tuko masaa ya mwisho mwisho, hizi kupite. Umebakisha nini? Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe. Sipandishe wewe. Mwenye nguvu. Wewe shosho na anti na ango. Naitwa Joshua Mamboleo kutoka Mwendo Mweusi, kiboko cha Bwana. Kaburini hapa. Pe Yesu makofi mazuri. Wewe ndio queen. Come here. Acha mchezo. Niachie. Acha mchezo. Shika tu mikono. Wewe. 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 Naitwa Joshua, mtumishi wa Bwana. Baada ya Kalebu na Musa. Ufungue kile umeishi kufunga kwa hii familia. Today you are under attack. Leo umekutwa bila kujua. Umekutwa pasipo kujua. Bila sadaka, lakini kwa maombi. Ingia kaburini ujisike mwenyewe. Ujisike kabla siku tatu. Wewe mwenyewe ujisike. One, jisike wewe mwenyewe. Weka hapa. Jisike wewe mwenyewe hapa. Hii kaburi ni yako hiyo. Ingia. Jisike hapa. Ona ile damu vile inatoka. Isina. Isina. Wameshika nyota. Wale.
In your life. Sema amina. Kuna watu nataka kujaza mikono yao na nguvu. Chana nayo tu, usikusumbue je. Na pale nyuma umalizie ukiwa. Hawa ndio watu nakwambia